Wizara ya Ujenzi, chukueni hatua ya makusudi kuongeza ushiriki wa Tanzania kwenye miradi yetu tunayoijenga. Bodi ya Usajili wa Wahandisi, jifunzeni kutoka sekta ya madini na sekta ya nishati. Tuleteni mapendekezo mahususi yatakayowezesha Watanzania kuwa na uwezo wa kutosha katika utekelezaji wa miradi hii mikubwa. Bodi ya Usajili wa Wahandisi vile vile iandae mpango mahususi wa kuwaendeleza wahandisi wanawake ili waweze kusajiliwa kwa wingi zaidi wanapokuwa tayari wamehitimu masomo yao ya uhandisi. Swala hili litekelezwe kwa ushirikiano na wadau wengine wa uhandisi. Wizara ya Ujenzi, tenga fedha kutoka vyanzo mbalimbali kwa ajili ya kuwezesha wahitimu wa fani za uhandisi kufanya mafunzo kwa vitendo na hatimaye kusajiliwa kwa wahandisi wataalamu kupitia programu inayoitwa Structural Engineers Apprenticeship inayosimamiwa na Bodi ya Usajili wa Wahandisi, kwa sababu bado tunahitaji wahandisi wengi zaidi wahitimu wapate. Sina shaka mtakubaliana nami kwamba serikali imetenga fedha nyingi sana kwenye miradi hii ili kuhakikisha kwamba miradi inaenda, lakini pia miradi hii inapoendeshwa tunajua wahandisi mtanufaika nayo. Ndugu wahandisi, miradi hii mikubwa ya kimkakati ambayo inaendelea kwa sasa kote nchini na kama ambavyo imetajwa na Mheshimiwa Naibu Waziri hapa, ya ujenzi wa reli ya kisasa SGR, bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, bomba la mafuta ghafi kutoka Uganda hadi Tanzania, lakini vile vile ujenzi wa meli, madaraja, barabara, ujenzi wa makao makuu ya Dodoma, pamoja na utekelezaji wa miradi katika sekta za elimu, afya, umeme, kilimo na nyinginezo. Tumeona miradi hii inavyojengwa na kusimamiwa vizuri na wahandisi wetu wa Kitanzania. Hebu tujipigie makofi wenyewe. Ndugu wahandisi, tunapozungumza haya tunazungumzia mafanikio ya wahandisi nchini na namna serikali inavyounga mkono wahandisi katika kuboresha uchumi, lakini pia na taaluma mlionayo. Na mafanikio katika utekelezaji wa miradi hiyo pia yanategemea utendaji wenu ninyi wahandisi, kwani miradi hii ni fursa kwenu, rai yangu kwenu. Wale watokao nje ya nchi watakuwa wanakuja kuwekeza kwenye miradi ambayo wao wenyewe watakuwa na mitaji, wao watakuwa na teknolojia, na wanapokuja hapa watashiriki nasi makampuni ya ndani. Kwa hiyo serikali imesimamia kwenye hili kuhakikisha kwamba wahandisi wa Tanzania mnanufaika kupitia miradi ya ndani, kupitia mapato au fedha za ndani ya nchi. Kwa hiyo wahandisi, mnapokaa kwenye kikao hiki, nitoe rai kwenu, mjipange vizuri na kufanya juhudi za makusudi, kila mmoja kwenye eneo alipo kwa sasa, kuhakikisha kwamba kwa uzalendo ulionao, lakini pia kwa mapenzi ya nchi yako na kwa namna serikali yako ilivyoweza kusimamia kutoka unajifunza mpaka hapo ulipo, basi baki imara, na tunataka uwe kinara katika kusimamia sekta unayoifanyia kazi sasa katika kujenga taifa letu. Ndugu wahandisi, kwa kupitia utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya miaka 5 wa Tanzania unaolenga kupunguza ukosefu wa ajira kutoka 9% mpaka 8% ifikapo mwaka 2026, serikali inategemea kutimiza azima yake ya kuhakikisha kuwa tunazingatia ushiriki wa wahandisi hasa kwenye sekta ya ujenzi na Watanzania katika kukuza ujuzi. Sote tumemsikia Mheshimiwa Waziri akisema Wizara ya Ujenzi pamoja na bodi inafanyia kazi swala la ushiriki mdogo wa wazawa katika miradi ya maendeleo. Hili nadhani ndio changamoto ambayo mmeibua. Sasa Mheshimiwa Waziri kupitia wizara yake na mipango yao wameliweka kwenye mpango wa wizara wa kuhakikisha kwamba changamoto hii inafanyiwa kazi ili kuongeza idadi ya wazawa kushiriki katika kazi za ndani. Najua kwa miaka mingi tulikuwa hatujajenga uwezo wa kujiamini. Hatua tuliyofikia sasa, mimi naamini imeanza kufunua wigo wa watu kujiamini na kuingia kwa fursa. Mheshimiwa Naibu Waziri ameeleza tutafanya jaribio ya miradi kwa wahandisi wanawake ambao wameanzisha makampuni yao wapate kazi ndani ya nchi hii. Kwa mfano, ujenzi wa barabara za lami, tuna taasisi yetu ya TARURA inayojenga lami kwenye miji yetu midogo, makao makuu za halmashauri na wilaya, za kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, 5 mpaka 10. Mimi sina mashaka na nyie, mna uwezo wa kuichukua miradi hii na kuisimamia. Kilomita 1 ya lami na taaluma ulionayo ya ubora wa barabara ya lami, barabara ya upana wa mita 5 mpaka 6, sidhani kama utashindwa ukachukua milioni zako 350 mpaka milioni 500, ukatumia vifaa vilivyoko huko huko, mali ghafi zilizoko huko huko, ukajenga barabara kama eneo la kuanzia. Na TARURA sasa mko hapa, chukueni hili mwanze kulifanyia kazi kwa wahandisi ambao wa Tanzania wenye uwezo walioipambao wanaweza kufanya kazi hiyo, wajenge wao, ili waanze kujifunza kujenga kilomita 1, 2, 3, baadaye watahamia TANROADS kwenye barabara kuu na viwango vile. Hili linawezekana. Hebu tuanze.
Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inatambua mchango wa taaluma ya uhandisi na wahandisi wa fani mbalimbali katika sekta mbalimbali za kiuchumi kupitia uanzishaji wa viwanda, uendelezaji wa miundombinu ya aina mbalimbali, kilimo, nishati, maji, uvuvi, utumiaji mzuri wa rasilimali na malighafi, usafiri na mawasiliano. Aidha, katika mwaka wa 2023/24 serikali imetenga miradi maalum ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa ajili ya wahandisi, kwa ajili ya makandarasi wanawake ambao zabuni zitashindanishwa kwa makandarasi wanawake tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali inatambua mchango wa taaluma ya uhandisi na wahandisi wa fani mbalimbali katika sekta mbalimbali za kiuchumi kupitia uanzishaji wa viwanda, uendelezaji wa miundombinu ya aina mbalimbali, kilimo, nishati, maji, uvuvi, utumiaji mzuri wa rasilimali na malighafi, usafiri na mawasiliano. Aidha, katika mwaka wa 2023/24 serikali imetenga miradi maalum ya ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa ajili ya wahandisi, kwa ajili ya makandarasi wanawake ambao zabuni zitashindanishwa kwa makandarasi wanawake tu.
Bodi inatarajia mageuzi makubwa ya teknolojia na pia bodi inafanya kile iliwezekanavyo kuhakikisha kwamba wahandisi waliosajiliwa na wenye sifa wanakuwepo wa kutosha kwa ajili ya miradi yetu ili kujenga dhana halisi ya local content. Maana yake hapa ni kwamba tutakuwa na transformation katika sheria zetu na kanuni zetu ili kuweza kuongeza usajili wa wahandisi zaidi.